Kwa kifupi tunaweza kusema kwamba waliohusika na kifo cha rais wa Iran basi wameyakoroga, kwa sababu rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amesema kwamba yuko tayari kuweza kuisaidia Iran kwa kitu chochote itakachohitaji ili kuweza kufanya uchunguzi kwa sababu ya ajali iliyoweza kutokea, ajali ya helikopta iliyopelekea kuuawa kwa rais wa Iran pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Iran pamoja na rais wa Azerbaijan. Bwana Vladimir Putin amesema kwamba Urusi iko tayari kufanya chochote kinachohitajika kuweza kuisaidia Iran. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amekutana na balozi wa Iran mjini Moscow, Kazem Jalali, na kueleza kwamba kusikitishwa kwake na ajali ya helikopta iliyowabeba Rais Ibrahim Raisi na waziri wa mambo ya nje Hussein Amir Abdollahian kaskazini magharibi mwa Iran. Rais Putin Jumapili jioni alimwalika Balozi Jalali ofisini kwake Ikulu Kremlin na kuchunguza ukubwa wa tukio hilo na kumwambia kwamba Warusi wako tayari kufanya lolote linaloweza kuhitajika kuweza kuisaidia Iran. Helikopta iliyokuwa imembeba rais wa Iran na waziri wa mambo ya nje, gavana wa Azerbaijan Mashariki Malcolm Rahmati na kiongozi wa sala ya Ijumaa wa mji wa Tabriz Muhammad Ali Alil Hashem na abiria wengine kadhaa iliweza kuanguka kutua huko Azerbaijan Mashariki siku ya Jumapili. Ingawa Jumapili ilikuwa likizo nchini Urusi, Rais Putin alifanya mkutano na balozi huyo mbele ya maafisa wakuu wa ulinzi wa usalama majira ya saa 10 jioni siku ya Jumapili. Rais Putin alimwambia balozi wa Irani kwamba wamesikitishwa sana na ajali hiyo ya helikopta ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na kwamba watafanya chochote kinachoweza kuisaidia, kitakachohitajika kuweza kuisaidia Iran. Putin alisema kwamba Warusi wana wasiwasi mkubwa na wamekasirishwa katika swala hili na akamwomba balozi huyo kufikisha ujumbe wake kwa kiongozi mkuu kwamba wako tayari kufanya chochote kinachoweza kuhitajika. Rais wa Urusi alisema kwamba imetayarisha ndege mbili za kuruka na timu ya waokoaji 50 hadi mji mkuu wa Tabriz mashariki mwa Azerbaijan kusaidia waokoaji wa Iran. Helikopta iliyokuwa ikisafirisha rais wa Iran na waziri wa mambo ya nje pamoja na wengine ilikumbwa na matatizo na kulazimika kutua kwa shida katika mkoa wa kaskazini magharibi mwa Iran wa mji wa Jolfa mashariki mwa Azerbaijan siku ya Jumapili. Kufikia sasa nchi nyingi zimejitolea kujiunga na shughuli za kutafuta chopa hiyo iliyopotea. Pia siku ya Jumatatu, Uturuki ilisema kwamba ilikuwa inatuma wataalamu 32 wa uokoaji wa milima kusaidia katika shughuli za uokoaji ili kwenda kumtafuta rais wa Iran aliyeweza kupata ajali katika ajali hiyo iliyoweza kutokea mashariki mwa Iran. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, na hapa sasa ndipo tunapofikia tamati mwa taarifa zetu. Kikubwa ni kusihi mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, basi usiache kubonyeza maandishi yaliyoweza kuandikwa subscribe, kwani kufanya hivyo itakusaidia wewe kuwa unapokea taarifa zetu pindi tutapokuwa tunaziweka katika chaneli yako pendwa ya Forbes Media. Asanteni sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tukutane wakati mwingine na wasaa mwingine.